So guys, Tanzania 2 weeks ago kulikuwa hivi. Then after election mambo ikatulia, kukakuwa hivi tena. So Tanzania kumekuwa na elections 2 weeks ago or 3 weeks ago. Let me say 3 weeks ago. Na tukaona Watanzania hawakupenda elections vile zilifanyiwa, wakafanya maandamano. Maandamano mengine sijaiona hata Kenya hakukuwa na kama hiyo. Na Tanzania wakanyamazishwa sana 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 na serikali yao. Watu wengi sana wakauliwa, by the way, wengi sana waliuliwa, wengi sana wakashikwa, wakajiliwa, wengi hawaonekani wamepotea. Pia kuna Wakenya ambao walikuwa Tanzania ambao walipatwa na hiyo machafuko huko na wakapata, wengine wakauliwa, wengine wakajeruhiwa, vitu kama hizo. So after 2 weeks ago, so jana CNN nadhani ilifikiwa na hii maneno, so ilikuwa inacheza mdogo mdogo, chini kwa chini, chini kwa chini, ikaamua lazima i-investigate the matter, the anti-protest police wenye walifanya nini, inasemekana walipiga watu risasi. So kwa sababu wale watu walikuwa wanaandamana, walikuwa wanaharibu vitu, so ati polisi wakachukua, wakakuwa wanatumia nguvu sana na wakaua watu wengi sana. Now, hey, sikiza story kidogo kidogo, tuendelee. Kennedy Storyteller hapa hivi. Subscribe sahi, tuendelee. So CNN imeamua ianzishe uchunguzi kuhusiana na machafuko ya mazingira Tanzania, na moso kuhusiana na vifo ambazo zilifanyika Tanzania siku ya uchaguzi na before uchaguzi na baada ya uchaguzi. So because watu wengi walikufa sana. Okay, Tanzania, kama unakumbuka vizuri, walikuwa wamezimiwa mtandao siku ya nini? Siku ya hiyo ya maandamano, alafu tena siku ya Mama Samia, siku alitangazwa nadhania pia wakazimiwa mtandao. So hata siku Mama Samia akiapishwa hawakujua aliapishwa na majeshi na wanajeshi na watu ambao wako watu wa hierarchy ya juu, na unajua kinamaanisha watu wengi wako wa juu kwa serikali za nchi tofauti tofauti, Kenya wapi kwenda kwingine Somalia na nchi zingine za Afrika Kusini ama East Africa to be precise, sorry, sorry, but East Africa. So ikakuwa hivyo na CNN ikaamua ikianzisha uchunguzi. Kumbuka last year BBC ilianzisha, ama sio kama last year ama ni this year, nadhani kama si this year, last year BBC iliangusha nini documentary kuhusiana na machafuko yaliyofanyika Kenya, na hiyo mambo haikupendeza wa politician wengi sana, haikuwapendeza. So CNN imeanzisha huko, imeanzisha uchunguzi huko. Nimejua Larry ama Larry Madowo huyu, kama wa BBC ama wa CNN, sijui, BBC nadhania. So imeanzisha uchunguzi na ni kama maneno itaenda ikichemuka, maneno itaenda ikichemuka. Wamesema through that guy Madowo ni kama itaachilia documentary leo usiku, kama si leo kesho, but alikuwa ameweka jana 17 hours ago, nadhani jana wataachilia siku ya leo. Alikuwa amesema kesho, so kesho hiyo ni leo. So kama uko hapo ukae tuned kwa CNN kwa sababu mambo inaenda kuchemuka pale Tanzania. Hey, mnaona huyu, mnakumbuka huyu ama mnaona huyu president sijui ama ni wa Netherlands ama ni wapi? Mwenye alikuwa amehusika na vifo za watu 300 sijui watu wangapi. Alihukumiwa kifo. Every dog has its own day. Sijui, hatujui venye watu wataibeba hiyo nini, hiyo documentary. Nadhania itaachiliwa ikiwa moto sana, na I hope watu watapata haki yao wa Tanzania na Africa to be precise, kwa sababu maandamano yanafanyika kila nchi, Kenya, Tanzania na kwingine kwa kwingine kwingine kwingine. Utapata nchi nyingine itaanza maandamano, utapata maybe Uganda itaanza maandamano kwingine. Katanuka. Katanuka. Na ujue hiyo siku walikuwa wamezima mtandao ndo na Tanzania wakakuwa warned na watu wao wa huko kwa wakaambiwa hizi video mlichukua kwa sababu tulikuwa tumezima mtandao wa post hizo video mjiwekee, msitupe hizo video kwa Wakenya, msiwapee Wakenya hizo video na ama kupost kila mahali. Wakakuwa warned, watafanya nini? Wakaambiwa wakichukua hizo video yo. Lakini Wakenya wakitaka kupata vitu, hata kama umezima mtandao, Wakenya ni wale wale. That's why I'm very proud to be a Kenyan. Kuna pete ya Kenya mnaiona? So na Watanzania venye walifungulia mtandao wakatutumia tukaona kila kitu. So nadhani venye watu wengi walipost na mambo ilienda ikachemkia. Na ukiangalia vizuri, Western countries akina US na nchi zingine, these first world countries Zinakuwa keen sana na mambo yanafanyika kwa Afrika nini nini ama the whole world to be precise. Kwanza kama US sana, US inakuwa sana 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 na UN, na United Nations, okay? So mambo yanaweza chemka pale, tungoje tuone kama CNN itaachilia documentary leo ama kesho. Lakini justice to prevail to everyone who lost lives, watu wenye walioacha na watu wao, wenye waliumia na everybody, na watu wapate haki yao. Hey, na nataka kachemuke tuone mama yetu Samia, Mama Samia Suluhu ataenda wapi jo? Eh? Kennedy Storyteller hapa hivi. Hebu subscribe, like and share this video. Tuendelee hivyo hivyo. Thank you.